Mwenye shughuli ni huyu hapa Moko, na kama ambavyo unaona brand kubwa ya Boot Party, kuna Alphard na kuna washikaji kibao ambao tumekuja nao hapa. Tutapiga stories nyingi naye kufahamu maandalizi yamefikia wapi na kwa nini hapa, kwa nini tuko hapa leo. Moko, inakuwaje?
Niambie brother. Fresh, umefika sio wanangu?
Tuko poa kabisa. Huku umekuwa kitambo, umekuwa mwenyeji.
Eh, mimi nimekuwa mwenyeji, alafu mimi nimesoma huko kama maskani tu huko.
Okay.
Yeah.
Tuko hapa AICC ground. Kinafanyika nini? Tushafika timu nzima, waambie wakazi wa Arusha wanapaswa kufanya nini? Nini kinapaswa kufanyika kuelekea Boot Party ambayo ni kesho?
Eh bana, kwanza kabisa nishuke kabisa nionyeshe jinsi gani ambavyo tuko hapa. Na ndio maana anazungumzia Boot Party. Boot Party mnajua ni event ya namna gani, tushapiga Bongo, sasa hivi tuko Arusha. Panda ambazo kila mtu anajua Arusha watu wanapenda magari. Ngoja nikuonyeshe, huu ni uwanja ambao unaitwa AICC. Umeona, ukiangalia huu uwanja jinsi ulivyo, ni uwanja ambao kila kitu kinaonekana. Umeona pale roundabout kabisa ya Kijenge ile pale, hapa gari ipo park ndo katikati kabisa ya uwanja ambapo ndo stage and sound inafungwa hapa. Kwa nini tumechagua hapa? Tumechagua hapa kwa sababu tunaona kama ndo kitovu fulani hivi ambacho ukipita huku unaona uwanja, ukienda huku unaona uwanja, ukienda huku unaona uwanja, afu ni uwanja ambao uko wazi hivi, afu si unajua unatakiwa uingie na ndinga tu. Kwa hiyo ni uwanja ambao tumeuchagua, lakini ni uwanja ambao uko very safe kwa sababu pia kutakuwa kuna security za kutosha. Kama unapoona pembeni pale watu wanapiga zao gofu pale. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi ambayo very clean place. Hatukutaka twende huko sijui machochoroni, machinjioni huko wala wapi, hatukaona tu tufanyie hapa. So mimi niwaambie tu wakazi wa Arusha, Boot Party, najua Arusha wanavyopenda magari. Tomorrow brother, I'm telling you, you'll see.
Tutakutana na magari gani? Sababu umewahi huku, najua kuna maandalizi fulani yameshafanyika. Magari gani kitofauti tutakutana nayo?
Eh, bana, utakutana na magari tofauti sana. Kama unakumbuka juzi kuna interview nilikuwa nafanya na jamaa mmoja anaitwa Jenson, mmoja kati ya watu ambao wanamiliki magari makali. Ana gari lake moja ambalo linatumia mafuta ya ndege. Kesho pia utaliona.
Tupange bwana.
Kesho tutamuona na tutaona anakuja na magari yake takriban kama saba ambayo ni ya tofauti tofauti. Magari ambayo ni ya Kinyamwezi, magari ambayo sio, lakini pia Arusha huwezi kukosa Land Rover ujue. Kwa hiyo kesho boot party itakuwa yani 110. Kwa hiyo kesho tunaona magari tofauti tofauti. So about boot party. Lakini pia kingine ambacho tutakiona kesho kuna special appearance kutoka kwa Navy Kenzo.
Na Real na Aika.
Eh, na Real na Aika watakuwepo, lakini pia kuna wasanii wengine ambao siwezi kuwataja, ni kama surprise pia. Lakini pia tofauti na hapo, kesho kutakuwa na pool table hapa. Lakini kesho pia kutakuwa kuna michezo ambayo itakuwa inachezwa kwa request ya watu ambao wamekuja na mandinga makali. Sitaki nisiongee vitu vingi, vingi sana kwa sababu watu washafika Arusha. Karibuni sana kesho kwenye boot party. Baada ya hapo sasa leo tunaanza saa 2 mpaka saa 3 za usiku, nne fulani. Lakini saa 1 mpaka saa 3 tunaonyesha mechi kati ya Manchester pamoja na Liverpool hapa hapa hapa. Tambara linafungwa vizuri tu. Ushanisoma. Lakini tofauti na hapo, tukitoka hapo ni kwamba saa nne hivi tunamaliza, tunafunga kila kitu, tunadondoka the hub pale after party.
Moko, washikaji wengi wapo mikoani na wengine huenda ni mara ya kwanza kuiona boot party.
Naam.
Unahusisha masuala ya magari, huenda watu wanajua labda kutakuwa na mashindano ya magari na wengine wamewatajia magari ya kutumia mafuta ya ndege. Mtu anataka kuona "Ih, ile ndinga natembeaje na kimbiaje." Sasa mwanangu tena nakuja kupaki, mtu anataka kuona maspidi manini, kama mtu anajisikia eh?
Juzi kati nilipofika nilikuta kuna mashindano ya rally. Kwa nikaenda sehemu hizo, kama naenda wapi huko wapi huko mbele huko. Kwa hiyo ili ilikuwa ni mashindano. Hapo sio mashindano, lakini ile gari lako ambalo uko nalo kwenye mashindano unaruhusiwa kuja nalo hapa na kuwaonyesha watu, umeona hii ndinga inakimbia kilomita kadhaa kwa lisaa, inakimbia sekunde kadhaa kwa dakika kadhaa. Kwa hiyo hapa sio sehemu ya kusema kama watu wanakuja kufanya cruising za mandinga. Ni sehemu ya kufungua boot, unaenda count, unachukua kinywaji, unakula bata, unasikiliza muziki kutoka kwa DJ, msanii anakuja na perform, unapiga story na washikaji kadhaa. Kwa hiyo it's a safe place, wala sio sehemu ya kusema ah, gari sio mashindano, lakini gari lako la mashindano lilete tulione.
Moko, tumeshuhudia party nyingi, pool party, vitu vingi ambavyo vimefanyika, beach party, matamasha ya mziki ya kawaida, nyama choma. Boot party, malengo yako ni nini kuanzisha? Kwa sababu wewe ndo muasisi. Yes. Kwa sababu tuko na muasisi, atuambie malengo ni nini, kwa nini uanzishe boot party, nini unataka kutufahamisha au kutuonyesha Watanzania?
Mi nimeanzisha boot party kwanza kabisa nimeanzisha, unajua unaweza ukawa na lengo alafu ukawa na madhumuni. Mimi napenda sana magari. Yaani nature tu mimi napenda magari. Lakini mimi na dream ya kufungua yadi ambayo itakuwa ni kubwa sana ya magari.
Ya unakuta pale kuna Range, unaona, kuna Crown, kuna nini. Unapita tu naona tu mandinga mtu wa kuyanunua, nilikuwa na dream kama hiyo. Lakini lengo kubwa kwanza naweza nikaa nimeanzisha boot party, lakini nikaa naweka msukumo kwa mtu. Unajua kwa mtu vipi? Unaweza ukawa hauna ndinga, afu kadondoka siku ya boot party na hauna ndinga, ukaona mandinga, alafu ukatamani mwenyewe kuhaso ili upate ndinga kali. Kwa sometimes ni torch ambayo inakugusa bila wewe kujua inakugusa kwa njia gani. Kwa sababu unaendelea kula bata. Yaani kuna mtu anakuja kuonyesha bwana, mbona ndinga langu kali nini ananionyesha. Lakini wewe umechill labda una dream zako, umechill sasa, nitanunua ndinga lini? Yani mbona mwana anaonyesha ndinga kama vile. Kwa hiyo lakini lengo kubwa ni kuwaonyesha vijana kwamba unaweza pia ukawa unakula bata lakini ukawa umefungua kwenye buti. Kuna watu wana magari alafu hawajui jinsi ya kuyatumia. Sio umenisoma? Mtu ana gari tu anajua kuendesha tu gari, asubuhi hata akiamka hawezi kuangalia mafuta nitakuwa afanyeje. Lakini pia kingine nakutanisha na watu ambao wanajua nini maana ya magari na natakiwa wafanyeni. Kwa mfano, watu wenye car wash, car accessories, mafundi garage, ushasoma watu maengineer wanakuja bwana, mtu anakuja na ndinga, "Ah, mbona ndinga yako kama chafu hivi?" Kwa mfano jamaa anaitwa Jason, kila ukiingia ukifungua engine ya gari different na engine zingine.